Je, una tukio linalohitaji MC hivi karibuni? Wasiliana na MC Shedi kupitia simu namba 0765535982. Kati ya filamu bora za wakati wote, filamu zilizopendwa sana ni hii inayoitwa Solo. Ni moja kati ya filamu maarufu sana kutoka miaka ya 90, japo wengi wameiona katika miaka ya 2000 mwanzoni. Kwa wale watoto 2000 ambao hawajawahi kuiona filamu hii, unaweza kwenda kuitafuta, lakini ili nikupe hamu ya kwenda kuitafuta zaidi, nitakusimulia kidogo hapo baadaye. Sasa hii siyo video kwa ajili ya kukusimulia filamu hii tu, bali nataka tuangalie maisha ya mwigizaji aliyecheza kama Solo kwenye filamu hii. Wengi wetu tunamfahamu zaidi kutokana na filamu hii, lakini kuna filamu nyingi sana ameigiza, na jambo la kushangaza ni kuwa ana watoto wake ambao ni waigizaji wakubwa tu nchini Marekani. Hivyo katika video hii, wacha tutazame historia yake kabla ya kufikia kuigiza kama Solo. Kwa wale ambao bado wanajishauri kujiunga na chaneli hii, usipoteze muda, hapa ni sehemu sahihi. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa wale wazee wenzangu mtanisamehe kidogo, naomba niwasimulie kidogo watoto 2000 kuhusu filamu hii. Hii ni filamu ya sayansi ya kufikirika, yani science fiction, almaarufu kama sci-fi. Filamu hii inamhusu robot aina ya android aliyeitwa Solo, ambaye alitengenezwa kwa ajili ya kufanya mission nyeusi za kijeshi, yani Black Ops, na kazi yake ilikuwa ni kuua tu, hana mjadala. Sasa baada ya kutengenezwa akatumwa huko Marekani ya kati ili kwenda kupambana na wapiganaji wa msituni, lakini akiwa huko mfumo aliowekewa ukafeli, hivyo akaanza kupata hisia kama binadamu, ikiwemo kupata huruma na kujifikiria. Kumbuka robot Solo alitengenezwa kuwa mashine ya mauaji. Sasa jambo la yeye kupata hisia za huruma ilikuwa ni makosa ya kiufundi, hivyo taasisi ya kijeshi iliyomtengeneza wakatuma watu ili waende wakamrudishe kambini ili arekebishwe upya aweze kufanya kazi aliyotengenezwa nayo. Lakini shida ikaanza baada ya Solo kukimbia, kwani tayari alishakuwa na akili kama binadamu. Wakati Solo akifanya misheni yake ya kwanza, mfumo wake mkubwa wa umeme uliharibika, hivyo akawa akitumia mfumo mdogo wa umeme ambao haumfanyi kuwa na nguvu alizonazo. Wakati anahangaika msituni, akafika katika kijiji ambacho kilikuwa kikiteswa na genge la wapiganaji wa msituni linaloongozwa na mtu aliyeitwa Rio. Sasa Solo baada ya kufika kwenye kijiji hicho, akawaahidi kuwasaidia, lakini kwanza inabidi wamsaidie kupata nishati. Hivyo wanakijiji hao wakamuunganisha na umeme kutoka kwenye jenereta ambalo wao walikuwa wakitumia kuangalia TV. Sasa siku moja Rio na jeshi lake la msituni wakafika kwenye kijiji hicho kama ilivyo kawaida yao, wakitaka kuwasumbua raia. Lakini sasa wanakijiji hawakuwa peke yao, kwani walikuwa na Solo. Solo akawasaidia na kuwafukuza Rio pamoja na jeshi lake. Bahati mbaya sana mapigano hayo yakaonekana kupitia satellite za jeshi lililomtengeneza Solo, hivyo wakajua ni wapi Solo alipojificha. Kikosi kingine cha wanajeshi wa misheni nyeusi wakatumwa kwenda kwenye kijiji hicho wakiwa na machaguo mawili tu mkononi, kumkamata Solo au kumharibu kabisa. Na walipofika huko, wanaungana na majeshi ya Rio ili kuweza kumkamata Solo. Na kiongozi wa kikosi hicho aliyeitwa Kanali Frank Madden anafanya jambo kuwa personal. Yeye hakupenda kabisa ujio wa robot kama Solo, kwani alijua ni suala la muda tu, binadamu kama yeye wataondoshwa katika misheni za kijeshi kama hizo. Hivyo alikuwa akimchukia sana Solo. Ili aweze kumpata, akaweka mtego, akamchukua daktari aliyeitwa Bill Stewart ambaye ndiye aliyemtengeneza Solo, kisha akamuumiza akijua kwamba Solo lazima ataenda kumwokoa dokta wake huko msituni. Baada ya kufika kwenye kijiji hicho, mambo yanakuwa tofauti na walivyotarajia, kwani Solo anafanikiwa kumwokoa daktari wake, lakini pia anafanikiwa kuwaua wanajeshi wote walioenda. Solo anakutana uso kwa uso na Kanali Madden na wanazichapa mkono kwa mkono. Madden anaumizwa vibaya sana na kuvunjwa uti wa mgongo. Kabla hawajakaa vizuri, helikopta nyingine inatua na hii sasa inamleta roboti mwingine mwenye nguvu kuliko Solo, na jambo la kuchekesha ni kuwa roboti huyu ametengenezwa kuwa na sura kama ya Kanali Madden. Roboti huyu hana huruma hata kidogo, anafika tu na kummalizia Kanali Madden ambaye alikuwa amelala chini baada ya kuvunjwa mgongo na Solo. Baada ya kufanya tukio hilo, anaendelea na kumsaka Solo. Solo anatambua kwamba kwa ujio wa roboti huyo watakaoumia zaidi ni wanakijiji, hivyo anaondoa eneo la tukio kisha anajiweka sawa ili kupambana na roboti mwenzie.
Roboti hao wanapambana sana kiasi cha kuanguka chini kabisa, hivyo wanajeshi waliokuja eneo hilo wanadhani labda roboti hao wameshaharibika kabisa, hivyo wanaondoka zao. Lakini baada ya muda kinasikika kicheko cha Solo. Hii ni kuashiria kwamba ni mzima wa afya na picha inaishia hapo. Kuna mengi sijakuelezea, lakini ukiitazama utafurahi zaidi. Sasa mwamba aliyeigiza kama Solo anaitwa Mario Van Peebles. Alizaliwa huko Mexico mnamo tarehe 15 Januari mwaka 1957, hivyo mpaka sasa ana umri wa miaka 67. Nyota huyu ni mtoto wa mwanamuziki, mwongozaji wa filamu na mwigizaji maarufu sana Marekani aitwaye Melvin Van Peebles, nguli aliyefariki mwaka 2021 akiwa na umri wa miaka 89. Maisha ya Mario au tumwite Solo yalikuwa ya kusafiri safiri sana tangu akiwa mtoto, na hii ni kutokana na kazi ya baba yake mzee Melvin. Mzee huyu akiwa kijana alikuwa akipambania sana ndoto zake za kuwa mwongozaji wa filamu, na katika mchakato huo alijikuta akihamia nchini Netherlands na familia yake. Akiwa huko mambo hayakuwa mazuri, kwani ndoa yake ilivunjika na mama yao kina Solo pamoja na watoto wake wakarudi nchini Marekani. Nyota huyu hakusoma masuala ya uigizaji, bali alisoma masuala ya uchumi huko Columbia College, chuo ambacho ni sehemu ya chuo kikuu cha Columbia. Licha ya kwamba baba yake alikuja kuwa mwandaji mkubwa wa filamu nchini Marekani, watu wengi wanampa heshima Solo kwa kupambania ndoto zake mwenyewe bila kutegemea jina la baba yake. Kwa mara ya kwanza nyota huyu alionekana katika tamthilia iliyoitwa One Life to Live iliyotoka mwaka 1968. Baadaye akaja kuonekana katika filamu iliyoitwa Sweet Sweetback's Baddest Song. Filamu hii iliandaliwa na kuongozwa na baba yake mzee Melvin, huku Solo akiigiza kama mzee Melvin alipokuwa mtoto. Bahati nzuri ni kwamba filamu hii ilifanya vizuri sana, kwani katika miaka hiyo filamu za watu weusi hazikuonekana kama zinaweza kufanya vizuri sokoni. Hivyo filamu hii ilifanikiwa kiasi cha kufanya mastudio makubwa ya filamu kuanza kutengeneza filamu kwa ajili ya watu weusi. Kufanikiwa kwa filamu hii haikuwa kwenye suala la mauzo tu, bali pia kwa waigizaji waliokuwa ndani yake akiwemo Solo, ambao walifanikiwa kuonekana zaidi na hivyo wakaanza kupata kazi nyingine. Mwaka 1985 ilikuwa ndio mara ya kwanza kwa Solo kuigiza kama mwigizaji kiongozi katika filamu. Filamu hiyo iliitwa Rappin'. Solo aliendelea kupata nafasi za kuigiza filamu kadhaa na baadaye akaanza kufanya kazi ya uongozaji wa filamu, na moja ya filamu aliyoiongoza na kuigiza ni New Jack City akiwa pembeni ya mwigizaji Wesley Snipes, na filamu hiyo ilitoka mwaka 1991 na ikafanya vizuri sana sokoni. Baada ya hapo jina lake likawa maarufu katika kuigiza na kuongoza filamu, na mwaka 1996 akapata nafasi ya kuonekana kwenye filamu ya Solo. Solo ana watoto watano na wote wanajihusisha na masuala ya filamu, na mtoto wake anayefahamika zaidi anaitwa Mandela Van Peebles ambaye ameonekana katika filamu kadhaa na baba yake, na waliotazama tamthilia Mayor of Kingstown wanamfahamu sana, kwani ndiye aliyeigiza kama askari jela aliyeitwa Sam. Hivi sasa Solo anaendelea na maisha yake ya kuandaa na kuigiza filamu na hana dalili ya kustaafu hivi karibuni. Asante kwa kutazama video hii. Kama bado hujajiunga nasi, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.